Karibuni sana wapenzi wasikilizaji mnaonisikiliza. Leo hii bana na mambo mazuri sana ambayo nimewaleteni. Tunataka kidogo tugusie mambo ya afya. Afya inafanyeje? Afya inafanyeje? Kuna wale ambao wanaamini kwamba unapokula chakula sio vizuri kunywa maji. Kwa hiyo ukinywa maji ni lazima unywe maji kabla, yani dakika 30 kabla au dakika 30 baada ya kula chakula. So, je, lina ukweli kiasi gani? Kwa sababu wengi wanakuwa wakizungumza kwamba sio vizuri kwa afya yako, inaweza kukuletea matatizo ya stoma na kadhalika. Kwa hiyo ndio maana unajikuta mtu unakuwa unaumwa sana na stoma kwa sababu unakunywa maji muda wa chakula. Kwa hiyo wanakuwa wanapendekeza kwamba ni vizuri japo labda endapo unabanwa sana na chakula basi kunywa kidogo tu sana, lakini usinywe ile kama vile unataka kujiachia vile. Yote ni katika hali ya kutaka kuhakikisha kwamba afya yako inakuwa sawa. Kipindi hiki kitakuwa kinalenga sana vitu ambavyo vina msingi, vina afya, vinamsaidia mtu. Kwa hiyo leo tutapenda tuguse zaidi, tujue je, kuna madhara kula, kunywa, kunywa na kula. Asante sana wote mnazidi kunisikiliza. Anaomba tu relax, relax kabisa. Ni vizuri kidogo ukiwa unanisikiliza japo hata labda umetulia vizuri tu, nakushukuru. Kabla hata sijaanza kuzungumza, endapo uko na mwenzio mnaikaa pamoja, hebu muulize mwenzio akupatie jibu kwamba hivi unaonaje kula chakula ukiwa unakunywa maji, yani kunywa maji muda wa chakula unakula, je, ina madhara? Akupatie jibu alafu ile jibu muisevu, alafu ndo mje muulizane baada ya kusikiliza kipindi hiki kwamba vipi, ulikuwa sahihi ama ulikuwa uko wrong. Na kwa wale ambao wanataka mambo ya kubeti, mambo ya kushindana shindana shindana, basi mshindane kwanza, alafu ndio mje muangalie kwamba mimi pia nitatoa jibu gani ambayo inaendana na sayansi. Manake na mambo mengine pia unajua sayansi ni muhimu sana. Leo lakini pia nitapata nafasi pia ya kuwa nacheza baadhi ya nyimbo ambazo zitakuwa zinakuburudisha pale ambako upo. Kwa hiyo tunaanza hivi kwamba unajua nini ambayo inakuwa inatokea pale unapokuwa unakula chakula? Unapokula chakula kwamba unakula chakula alafu na maji pia unakunywa kwa kipindi kile kimoja. Nini ambayo inakuwa inatokea? So kabla tujaanza kugusa kule, nataka niwaambie hivi kwamba mpangilio wa kusaga mpangilio wa kusaga chakula unaanza hata kabla hujala chakula. Yaani mpangilio wa kusaga. Unajua niseme ile aside huwaga inakuwa inamwagwa ndani ya stoma kila baada ya muda fulani. Na inakuja inaangalia kama kuna chakula, inakisaga, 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 inaondoka. So inapokuja inakuta kwamba hakuna chakula ndani ya stomach. Inapasha ujumbe kwenye akili. Inaambia akili bana, nahitaji chakula. So chakula unajua chakula na akili, ubongo tuseme, ubongo inakupasha tu kwa vitu fulani vichache sana tu. Inangurumisha kwanza tumbo. Inakungurumishia tumbo pale kwanza, unasikia kwamba da, I say kuna kitu fulani kama vile hakipo sawa. Alafu haishii hapo, inakutumia kitu ambacho kinaitwa kwa lugha ya Kiingereza inaitwa saliva, Au saliva, wherever unaweza ukaitamka kwa accent unayojisikia, lakini kwa sisi Waswahili tunaita mate. Mate. Kuna vitu fulani ambavyo unajikuta kwamba vina majina mazito mazito katika lugha mengine, katika malugha mengine, lakini Kumbe kwa Kiswahili tu ni mate. Wewe ulikuwa unajua saliva ni nini? Ulikuwa unajua ni mate? Au ulifikiri kwamba ni kitu fulani ambacho pia kina sound fulani hivi eh? Lakini ni kweli Waingereza inawezekana kwamba walijua maana ya mate, ndio kwa maana pia wakaipatia jina nzuri, kwa sababu wanakuambia kwamba mate ndo inasaidia eh? Inasaidia kuipatia ladha chakula. Yaani unapokula chakula ni lazima chakula hicho kinachanganywa na mate yako. Unapokuwa unatafuna mwa, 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 pale vile unajikuta kwamba moja kwa moja kuna mate inachanganywa na chakula yako, ndio inapomezwa unasikia ladha, unasikia utamu, unasikia leshe unasikia vitu viliko, yani leshe. So nikirudi kwenye pointi ni kwamba akili na kutumia mate kinywani. Inatuma mate, inakuta kwamba bwana kuna swata, hamna chakula hapo. Da. Inarudia tena kule, inaambia bwana tumbo nguruma. Unasikia tena ndani ya tumbo kuna kitu fulani Tunataka tushukuru sana mate. Mate bana inafanya kazi kubwa sana sana sana. Mate, kuna siku moja tu nitaandaa mada kabisa kwa ajili ya kuja kuzungumzia umuhimu wa mate. Usione kwamba bana mtu eti unamtemea mwenzio mate. Pyo! Tuna kwenye mila zetu sana desturi kwamba mate unapomtemea mwenzako inaonekana kama vile dharau, lakini mate ina kazi kubwa sana katika mwili wetu sisi. Hata katika kuongea hivi ninavyoongea, mate inahusika sana sana sana. Hivi ninavyoongea mimi na wewe hapa hivi. Mate inahusika sana. So tunaenda kwenye swala sasa la tunaendelea na maji. Kiutaalamu? Kiutaalamu ni kwamba chakula kinakuwa kinafanya process ya masaa 4. Yaani ile masaa 4 chakula kimeingia tumboni, utaratibu wa kuanza kukipekua kila kitu na kuanza kusaga na kadhalika hadi pale mambo yanapokuwa yamekamilika kabisa, inakuwa inachukua masaa 4 ili chakula kusagwa kila kitu. Kwa hiyo pale ndipo ambapo chakula kimeshaingia tumboni, asidi nayo pia inaangalia chakula. Yes, inaanza utaratibu nini vitu kama hivyo. Lakini upande wa maji, sayansi inasema hivi, utafiti unasema kwamba maji huchukua dakika 10. Yani dakika 10, ndani ya dakika 10 unakuwa tayari umesha, nimetafuta hii jina kwa Kiswahili sikupata, unakuwa tayari umeshatoa ounces, ounces 10. Yani ndani ya dakika moja kuna ounce moja ambayo inakuwa inatoka. Ndani ya dakika moja mpaka inapofika dakika 10, ounces 10 tayari zinakuwa zimeshaondoka. Ili uelewe vizuri, hebu andika, alafu andika moja alafu andike OZ au OZ. Utaelewa kile ninachotaka kuzungumza hapa. Kwa hiyo maji waga inatoka haraka sana ndani ya stoma, kwamba bana dakika 10 tayari tu maji yanakuwa yameshatoka mengi sana. Na ili kuhakikisha hilo swala, hebu kunywa maji hapo jinsi unavyonisikiliza. Kunywa maji tu. Alafu niambie itachukua, alafu chukua saa yako. Kunywa maji, alafu chukue saa yako. Alafu uiseti pale. Uangalie kwamba itachukua dakika ngapi hivi kwamba usikie dalili kwamba inakwambia nenda ukojoe. Yaani kunywa maji tu, kunywa maji kabisa hata chupa mbili hapo, pamoja kwa moja tu. Alafu niambie kwamba itachukua dakika ngapi kwenda kukojoa mzee baba. Nilisema kwamba nitakuwa nachanganya nyimbo. Kwa hiyo kuna kijana fulani ambaye nataka nimplay hapa.
Kuna kijana ambaye anaitwa Badman Isi. Wimbo wake unaitwa Dance. Wimbo wake unaitwa Dance. Nataka kidogo umsikilize huyu kijana alafu tutakuja kuendelea na mada kama kawaida.
Hey, easy. Baltimore. You say you can dance, huh? Now I want to see you do something tonight. Yeba. Hey. Hey. Hey.
I want to see you dance. I want to see you dance.
Chineke to the Al-Qaeda. Oga. To the Al-Qaeda. Hey. Now I wanna see you leg over, leg over, leg over, leg. Wanna see you leg over, leg over, leg over. Guara, guara, hey. Guara, guara, hey. Now I wanna see you leg over, leg over, leg over, leg. Wanna see you leg over, leg over, leg over. I got kuja to chase. This mama, this. I got kuja to chase. Oga, this mama, this. I got kuja to chase. To chase. Kuja to chase. This mama, this. Go down. The way you the movie now, you the making me go down, go down. Pop up in the club now, they twerking so bad. Hey, booty like Nicki Minaj, she breaking it down, she twerking like never before. My niggas and bitches around, we're breaking it down. We lead and we lead and we lead, go down. I got, go down. Move your nyash. Hey, I got, jekalo, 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 mama jekalo, jekalo, jekalo.
Badman Isi.
I got to the right now, to the left.
Mambo si mambo eh?
I got to the right now. I got to the left.
Wewe.
Let go. To the left, to the right, oh, to the left, to the left, to the right, to the left.
Mambo si mambo eh?
I got to the Al-Qaeda, to the Al-Qaeda.
Ngoma kama hizi ni muhimu sana kucheza eh?
Now I wanna see you leg over, leg over, leg over, leg.
Na ndio maana ameita dance.
Wanna see you leg over, leg over, leg over.
Manake hapo unatakiwa ucheze kweli eh?
Guara, guara, hey. Guara, guara, hey. Now I wanna see you leg over, leg over, leg over, leg. Wanna see you leg over, leg over, leg over. This mama, this. I got kuja to chase.
Nasema ni muda wa kudensi.
This mama, this. Kuja to chase. This mama, this. I got kuja to chase. This mama, this. I got. Hey. This mama, this. I got. This mama, this. Chris Mule. This mama, this. Oga. Peace, daddy. Mama, this. You don't know.
Eagle Facts Record.
Badman Is. Badman Is mtoto mzuri sana eh? Mambo si mabaya eh? Endelea kufanya kazi hivyo hivyo kwa bidii. Mimi nakwambia kweli kwamba ipo siku utafika. Manake kazi yako kila mtu anaiona, na wale ambao wanajifanya kwamba waioni ipo siku pia wataiona. Najua kwamba wataiona. Isikufanye ukarudi nyuma. Manake binadamu ndio hivyo bana, tuna mambo mengi ambayo tunakuwa tunayaongea, ila mwisho siku ni katika hali ya kuhakikisha kwamba vitu vinaenda vizuri zaidi. So tunarudi na kwenye point ambayo tulikuwa tunazungumzia eh? Tunarudi kwenye point ambayo tulikuwa tunazungumzia siku ya leo, ni kwamba maji inakuwa inaondoka, yani dakika 10 tayari inakuwa tayari imeshatoka kwenye stomach. Haikawii pale kwamba yani sio sehemu yake. Na ndio kwa maana pia kuna sehemu ambako unajua inakuwa inaenda kujificha kule haraka haraka kwa ajili ya kutaka kutoka. So vipi ukila chakula na chai? Kwa sababu chai Utasema kwamba bana chai sio tena maji, ni chai. Kuna nini? Kuna majani ya chai ndani ya chai. Kuna sukari ndani ya chai. Kwa hiyo sio maji. Vipi nikinywa sasa chakula, nikila chakula na maji? Yaani ni kama vile unaipiga chobo, yani unaipiga fente. Tuseme kwamba unaipiga fente stoma kwamba bana nakuletea ambacho ni maji, lakini hii sio maji, ni chai. Itaganda. Itaganda ndani ya stoma. Kwa sababu eti stoma itasema bana, sasa wewe kuliko ungeletea tu maji, unaletea maji lakini ndani mna sukari, mna majani ya chai. Kwa hiyo nitabidi niweke pembeni kwanza kwa sababu nianze kuikagua kagua, niangalie nini nitakayotoa na nini nitakayoacha, eh? Ukweli ni kwamba iwe ni maji ya chai, iwe chaho, iwe chaki, nini, yote kama mna maji, maji hayakawi. Dakika 10 tayari anakuwa ameshatoka. Yaani ile ni chai, mna majani ya chai, mna sukari. Haya, majani ya chai baki hapa. Sukari baki hapa. Maji si unajua tu na kawaida yako kwamba ukifika kwenye stoma ukayagi. Yaani stoma itaambia kwamba si unajua kwamba bana we maji wewe umejificha kwenye majani ya chai. Majani ya chai pita huku. Chai pita huku. Maji shuka. Kwa hiyo dakika 10 itakuwa imetoka. Itakuwa imetoka. Na hii nataka nikwambie kitu kimoja. Maji sio tu kwamba haya maji unayokunywa ndo maji. Yaani maji unayokunywa sio ndo maji pekee. Hata ukisonga ugali, Ukisonga ugali ni lazima utaweka maji. Hebu niambie kwanza, unaposonga ugali unafanyagaje? Najua tayari umeshaanza kupiga picha tayari kile ambacho unafanyaga cha kwanza. Najua, ngoja nikukumbushe. Unawekaga, unatafuta kwanza sufuria, unawasha moto. Na vile vile pia unakamata maji, unaweka ndani ya sufuria. Maji, narudia tena, unaweka nini? Maji. Sio kwamba unaweka ugali au unaweka unga. Unaweka maji. Hadi raha kweli. So unapoweka maji ndani ya sufuria yako, ndo pale inapochemka unakuja kusonga ugali. Macho yako inawezekana yakaona kwamba ni ugali, lakini ndani ya ugali mna maji. Kwa maana bila hiyo maji ugali usingesongwa. Achilia mbali, achilia mbali, achilia mbali ugali huo ambao umeusonga. Mboga yenyewe unaopika, mboga, kuna mboga unaweza kupika pasina kuweka maji. Kwa hiyo tuulizane hivi, kwa wale ambao wanasema kwamba maji na madhara, hawajui kwamba ndani ya ugali kuna maji, ndani ya mboga kuna maji. Tusipate bado majibu kwa sababu bado kuna vitu vingi ambavyo nataka bado nikufafanulie, nikufunulie, nikufungukie. Kwenye mic ni Boss Elvis. Basi tukasema kwamba unajua bana, tusijidanganye sana. Labda tu ni uumbaji, yani utaratibu wetu sisi, lakini Mungu yeye ameweka vitu tofauti na sisi. Tofauti na sisi katika maana kwamba ugali, unajua ugali tunaweza tukaweka maji, lakini labda tukasema sawa ni maji, lakini mbona kuna vitu vingine? Tusiseme sana, tusiseme sana. Kuna baadhi ya kila kitu ambacho nakila ambacho hata Mungu amekiumba ndani mna maji, na nitakutajia tu baadhi ambavyo vina asilimia kubwa sana ya maji. Mfano ni orange, strawberry na nanasi. Nasema tena orange au ndimu, chungwa. Nafikiria ndimu, chungwa, orange, Strawberry. Strawberry kwa Kiswahili nasema nafikiri inaitwa tu strawberry jamani. Na nanasi ina asilimia, Hivi vitu vina asilimia 87, 87, 87 ya maji. Yani asilimia 87 ya maji ipo katika haya matunda.
So unapoyala waga unayatenganisha kwamba maji kwamba nitakunywa baada ya dakika 30, alafu wewe orange ndio nikule saa muda huu. Unakulaga alafu unavukula vyote eh? Okay. Sio hiyo tu. Kuna hiki inaitwa tikiti. Kuna tikiti maji, lakini ina rangi kama ya njano hivi. Heyo ina asilimia 90. Kwa Waingereza wanaita melon. Wanaita tu melon. Kuna melon na kuna watermelon. So melon kwanza yenyewe, yani melon yenyewe tu ina asilimia 90 ya maji ndani yake. Alafu watermelon ina asilimia 92. 90 na 92. Alafu kuachia mbali hivyo, kuna bingwa wao, yani bingwa ambaye amewini na hajawahi kuwa na mpinzani, ambaye anaitwa cucumber, cucumber. Au kwa Waswahili tunaita tango. Cucumber ana asilimia 96. 96, 96 au 96. Kwa wale ambao wa Faransa wa France, 96, 96, 96, 96. Lugha nyingine gani niongee jamani hivi kwa mnielewe? Uumbaji wa Mungu huo. Sasa Mungu wewe hukujua kwamba huku haturuhusiwi kula chakula na maji? Iweje unatuchangia maji ndani ya chakula? Utaalamu, Utafiti unaonyesha kwamba maji haina madhara. Kama vile jinsi nilivyokuambia, inachukua zake dakika 10 tu na inatoka. Inawaacheni huko mpambane na vita yenu. Inachukua dakika 10 pekee na inatoka. Zaidi ya kwamba wanakuambia kama una worry about your stomach, kama una hofu kwamba stomach yako inaweza kuja kuwa matatizo nini, vitu kwa sababu ya chakula, maji na chakula, wanakuambia hivi wataalamu kwamba kuna baadhi ya chakula ndio kwanza vina madhara ambayo inaweza kusababisha kukupunguzia asidi ndani ya mwili wako. Kwa hiyo asidi ndani ya mwili wangu, yes, asidi ndio ile ambayo asidi ya stomach ni ile ambayo ndio inakuwa inasaidia kusaga chakula na kuibadilisha katika mfumo ambao unahitajika hivi kwamba inapoenda kwenye butumbo tumbo au utumbo, utumbo inakuwa tayari imesha kuwa kama vile maji maji, matope tope hivi, ambayo ndani humo sasa kupitia utumbo sasa ndo anachukua nutrition, kwamba nutrition vile au tuseme inaitwaje, nutrition, virutubisho. Nilikuwa natafuta jina hili kwa Kiswahili, virutubisho. Yes. Kama kawaida nitakuwa naendelea na elimu pamoja vile vile pia tunapiga na mziki. Mziki wa pili unaitwa Bamba Bamba ambao uliimbwa na Boss Elvis. Bana, kazi na dawa. Redimana Kansela. Kika tika tika tika. Boss Elvis ni kati ya wasanii nao pia ambao wanafanya vizuri sana katika mtaa. Maanake pia wamekuwa wakipiga piga concert za hapa na pale. Lakini ndio hivyo bana, muziki unalipa pole pole kwa wale wenye nguvu zao. Burudika, anaitwa Boss Elvis. Wimbo unaitwa Bamba Bamba.
Kale katoto kanavuruga, nakapendaga, nakapaga,
Wewe.
kananipa more vibration.
Body yako ni softi zaidi ya maini, zaidi ya maini. Napata msisimuko unaponitahani, unaponitahani. Nitakupa chochote kinachoomba mani, mani, mani. Na kama usitokubali upate na huzuni. Oh, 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 oh. Moyo wangu ule ule, ule ule. Bidi zangu zile zile, nipe yote pole pole, pole pole. Natameza pole pole. Nasema umenikamata, umenishika, umenibamba bamba bamba bamba.
Tega, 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 tega. Mambo yapo huku.
Nasema umenikamata, umenishika, umenibamba bamba.
Wewe umenikamata.
Baby oh, hey. Vile umenishika sitamani pengine.
Nasema umenikamata wewe.
Oh, hey. Wendo kila kitu kwenu my sweetie wangu.
Mr. Junior na kati ya Wisconsin.
Oh yeah.
Naona mambo si mabaya.
Oh yeah, yeah, yeah. Barakata pa pa, barakata pa pa pa, barakata pa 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 pa, pa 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 pa, pa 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 pa, barakata pa pa, barakata pa pa pa, barakata pa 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 pa, pa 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 pa, pa pa pa. Kwanza huna maringo, huna maringo, nawe sio muhongo, sio muhongo, unaumiza vigogo, nami kwako ndo jogo. Penzi lisilo kifu, lisilo kifu, tamu wa maradufu, maradufu, weni wangu wa life, zidi kuonesha uti. Nasema umenikamata, umenishika, umenibamba,
Umenikamata.
bamba. Nasema umenikamata, umenishika, umenibamba, bamba, bamba, bamba.
Mambo yapo huku, mambo yapo huku. Simama, simama ucheze.
Kila kitu
Tunapata elimu na tunacheza hapa eh.
wangu, kamata, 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 zungusha, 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 zungusha.
Kamata, kamata, kamata we zungusha, zungusha, kati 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 kati. Hey. Mama. Zanga saka 4 4.
Franka, franka, bonkoro, renga, kuku, kang, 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 kang. Boss Elvis, hii ni level nyingine jamaa.
Level nyingine.
Wakawita kokota.
Utawakokota wapi mzee baba? Twende. Twende. Twende, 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 twende. Katika mama, katika mama, katika mama. Anaitwa Boss Elvis. Mambo yapo huku, mambo yapo huku, mambo yapo huku, nakwambia kweli eh? Tunaendelea na elimu yetu kama vile jinsi mnavyosikiliza eh? Tunazungumzia kuhusiana na faida, hasara za maji eh? Je, unaruhusiwa kunywa maji eh, muda unaokula chakula? Au je, ni kweli kwamba unatakiwa unywe maji dakika 30 kabla au dakika 30 baada, kama vile jinsi inavyokuwa ikisemwa mtaani na wale ambao ni wataalamu pia wanazungumza hivyo. Wewe maoni yako yako wapi? Yalikuwa nini au ni nini? Na ndio hivyo tumeshazungumzia kuhusiana na aina za chakula ambazo pia zina asilimia nyingi sana ya maji. Kwa hiyo tunaendelea kwamba utafiti unaonyesha kwamba hakuna madhara ambayo yamerekodiwa yanayoonyesha kwamba kunywa maji muda wa chakula uliwahi kuleta madhara eh? Au kunywa maji muda wa chakula ulifanya stomach ishindwe kufanya kazi, ishindwe kusaga chakula, kumeng'enya Kiswahili kizuri, kumeng'enya chakula, kusaga chakula kiasi kwamba bana ulikula chakula, ulikula nyama ikawa nayo pia ikawa imetoka vile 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 jinsi ilivyokuwa nyama eti kwa sababu tu ulikunywa maji. Kuna vitu ambavyo vinasababisha labda chakula ikatoka kwa asilimia labda 20 ikiwa vile jinsi ilivyokuwa, yani asilimia 20 pekee, nikimaanisha kwamba inakuwa tayari imeshakuwa mavi inapotoka.
Lakini ndio hivyo nazungumzia 20% namna gani? 20% katika maana ya kwamba meno nao pia ina msaada mkubwa sana wa kusaidia stomach. Ndio kwa maana katika tunasema neno kusaga, kumeng'enya. Unatakiwa mzee baba utafune chakula chako vizuri, eh? Tafuna chakula chako vizuri kabla kwanza hujakiruhusu unakimee kinapita kwenye mkoromeo wako, kwenye koo yako. Hakikisha unasaga chakula chako vizuri sana kwanza kabla yakijafika kwenye stomach. Ndio maana ya meno. Hukupewa meno tu kwa sababu labda ya kuiangalia angalia pale, licha kuwa meno pia inasaidia katika kuongea hivi, manake nisingeweza kutamka R pasina kutumia meno, L pasina kutumia meno. Hebu angalia unaposema L, ulimi inagusa wapi? Inagusa kwenye meno. Kuna jamaa fulani aliwahi kuniambia kwamba ikiwa moja inaitwa jino, ikiwa moja inaitwa macho, ikiwa moja inaitwa no. Nini nalisema? Yakiwa mengi yanaitwa macho, ikiwa moja inaitwa jicho. Ikiwa moja inaitwa meno, yakiwa mengi yanaitwa nini? Mano. Kwa hiyo hapo tunagundua kwamba bana kuna umuhimu sana wa kusaga chakula vizuri kwanza kabla hujakimeza. Bila hivyo mzee baba, ndo pale unapoonaga watoto wadogo wanameza, wamekula mahindi na wakayate, yani yakaenda chooni yakiwa yako vile kwamba ndo mahindi. Licha ya kuwa kama vile jinsi nilikwambia, ole wako kamate bana dede alikula vile na ndo na mimi pia imetoka vile vile muhindi eti bana ngoja hii bado ingali chakula. No, hiyo ni mavi. Hiyo ni mavi. Kwa sababu imebakiza 20% pekee. Yaani utaratibu unakuwa kwamba hiyo muhindi inapofika ndani ya tumbo itamiminiwa kwanza ile asidi, na pigwa kwanza asidi, na pigwa asidi, na pigwa asidi. Stoma anauliza bana, hii vipi mbona haitaki kusagika hii? Inapiga asidi, inapiga asidi tena, tena na tena. Mwisho wa siku kwa sababu asidi ishapigwa nyingi lakini ndio haitaki kuregea, inaamua kuipitisha kwenda kwenye utumbo. Utumbo nao pia kumbuka kwamba ishapigwa kwanza asidi ya kueleweka zaidi. Alafu kwenye utumbo ikifika pale, utumbo inainyonya inavyoweza kwa sababu inataka itoe virutubisho ndani, itoe vile virutubisho, yani nini? Mavitamin manini, Kwa maana kuna neno fulani ya Kiingereza ambayo inaitwa nutrients, Nutrition. Nutrition, Nafikiri mnanielewa, So inainyonya kwanza, inainyonya kabisa, inaikamua vizuri. Alafu ndo inaitupa kule. Hapo msinielewe vibaya kwa wale ambao mnamezaga madhahabu, kwa maana dhahabu haina chochote kile kama vile mfano wa chakula. Licha kuwa nayo pia ikitupwa tumboni vile vile itapigwa aside za kutosha. Itapigwa aside za kutosha. Na ukifika kwenye utumbo tumbo vile vile pia utumbo tumbo itaangalia bana una nini cha kwangu mimi. Ikiona hamna bana ndio inayaruhusu kwamba bana toka tu. Kwa hiyo hapo tumeshagundua jinsi gani kwamba maji haisababishi kwamba chakula chako kitatoka ndani ya stomach kikiwa hakijasagwa. Sivyo kama vile jinsi utafiti unavyoonyesha. Utafiti unaonyesha kwamba kuna baadhi ya chakula ndo ambazo zinaweza kuwa na madhara endapo usipokuwa makini. Kwa hiyo swali linakuja kwamba je, ni vyema kunywa maji muda wa chakula? Hebu nakukumbusha tena kwamba tulipoanza nilikuambia kwamba mwambie rafiki yako kwamba mupinge kwanza, yani mshindanishane kwanza kwamba bana nani ambaye ametoa jibu. Hebu mkumbushe mwenzio kwamba alikupatia jibu gani au mlisevu jibu gani. Kama ulisevu jibu la ndio, basi wewe umewini.
Lakini kama ulisevu jibu la hapana, kwamba uruhusiwi kunywa maji muda unakula chakula, basi wewe umekosa, umekosa, umekosa. Yaani umekosa. Maji ni muhimu sana jamani, maji ni muhimu sana na hayasiri chochote. Nataka ning'ang'anie hapo kwa sababu kidogo niwafungue akili, lakini pia nataka niwaambie umuhimu wa maji. Muda, yani muhimu wa maji muda wa chakula. Maji muda wa chakula bana inasaidia mtu kushiba haraka. Stomach ni ile ile bado, unajua eh? Ni stomach ni ile ile tu. Inapokea vyote kwa muda huo, si ndio hivyo? Unakula chakula. Tomolia, tomolia, omolia. We are eating. Unapokuwa unakula chakula huku ukiwa unakunywa maji, unashiba haraka. Na hii inakusaidia wewe ambaye unataka kupunguza unene. Manake calories zile unazozila zile, ukila chakula kiasi kidogo, inakupunguzia zile kalori nyingi nyingi zile ambazo hazihitajiki mwilini mwako. Kwa hiyo unatakiwa kula ukiwa na kunywa maji, mzee mama, mzee baba, mzee kaka, mzee mzee, mzee mtoto. Kiswahili kizuri mzee baba, eh? Kunywa maji ukiwa nakula. Na hii kuna restaurant moja hivi ambayo rafiki yangu ambaye anaitwa Dani, eh? Anazoeaga kunipeleka, siku hizi kidogo amenikimbia, lakini nyuma nyuma pale alikuwa ananipeleka sana kwenye restaurant. Ndo restaurant ya Wahindi ambako kunakuwa nyama ya mbuzi. Unajua utamu wa nyama ya mbuzi bana, haijawahi kuwa na mpinzani, eh? Kwa hiyo pale wale jamaa wanakuwa na nyama ya mbuzi, lakini sasa nyama yao ya mbuzi waliwekea mitego kwamba katika nyama hiyo ya mbuzi kuna pilipili nyingi ambayo inakuwa inawekwa ndani ya hiyo nyama. Kiasi kwamba bana ukiwa unakula hiyo nyama unakuwa unajiuliza kwamba bana hii ni nini? Licha ya kuwa hivyo sasa, kwa wale ambao ndio hivyo bana, ukishakula mara ya kwanza unasikia kama vile nini, lakini ukiendelea kula ndio unajikuta sasa unaipenda hata zaidi, inakuwa tamu licha ya pilipili kweli inawasha. Lakini kwa sababu pia utaratibu ni wa kujipakulia pale chakula, nafikiri ndio kwa maana pia waliweka pilipili, kwa sababu wanajua pilipili itakusaidia kukuambia kwamba unatakiwa unywe maji. Kitu ambacho wanakifanyaga cha kwanza ni kwamba kabla hujaenda kujipakulia chakula wanakuletea jagi nzima ya maji pale kwenye meza, kwa sababu wanajua kwamba ni kweli umelipia, kwa sababu hapa huo unajipakulia, lakini tuna shida ya watu wawe wengi, kwa hiyo tuwawekeni pilipili humu alafu mtakunywa maji mengi, mkinywa maji mengi mnashiba haraka. Kuna watu wana akili kuna watu wana akili sana eh? Na ni kweli ndio jinsi inavyokuwaga hivyo. Utajikuta kwamba ulikuwa unasema leo nakania kwamba leo nitakula mpaka mnikimbie, lakini pilipili tu ambayo utakutana nayo itakufanya kwamba bana ujikute vikombe vitatu vinne umeshavimaliza ndani ya dakika 5, na bado hata unafikiria kwamba labda ni kikombe kimoja tu. Baada ya pale unajikuta kwamba umeshiba na chakula chao kinabaki. Hii ni njia mojawapo pia ya wachoyo eh? Ukiwa nyumbani unaona kwamba bana wageni ni wengi eh? Wape maji, wape maji sana muda wa chakula. Tena kuwa nawahimiza muda wote bana, kunyweni maji jamani. Maji itawasaidia wanashiba haraka. Na hii pia inakuwa narejelea wazi wazi kwamba bana kuna kipindi fulani ambako unakuwa mko mnaambiana bana jamani, no, tumalize chakula jamani, msianze kunywa maji kwanza, tumalizeni chakula kwanza ndio tutakunywa maji baadaye. Hii inarejelea kwamba maji inasaidia kupunguza matumizi makubwa ya chakula. Licha ya kuwa jamani tunahitaji kula ili tuishi. Kwa hiyo usinywe maji sana mpaka unajikuta ni tonge mbili tu. Stomana yupeta zarau. Manake kumbuka kwamba baada ya dakika 10 maji yote yanakuwa yameshatoka. Si ndio hivyo? Baada ya dakika 10 stomach inajiuliza sasa huu mna nini? Mbona tonge mbili tu ndio ipo ndani ya stomach? Yaani leo mmenipiga fente mimi hivi? Haya, njaa njoo. Inaita tena njaa. Ndio pale unapoweza kujikuta kwamba tena unakula, muda si mrefu. Lakini uzuri ni kwamba ukila chakula kiasi fulani, alafu unakunywa maji pia, nusu nusu, hapo mambo safi. Mambo safi.
Ndani ya bedi na kati ya boys ya dao, eh? I hope kwamba mfano huu ambao nimezungumza siku ya leo hapa itakufanya kidogo nipeleke kwenye hiyo restaurant, eh? Kuna mwanadada fulani ambaye anaitwa jina lake Rachel. Rachel, Rachel, Rachel. Mambo vipi Rachel? Upo safi Rachel? Asizungumzii Rachel unayofikiria wewe Rachel, nazungumzia Rachel ambaye ni mwanamuziki. Ana wimbo wake ambao unaitwa Hayafai. Jamani, huyu dada amepotea sana kwenye masikio, lakini toka alivyorudia na huu wimbo bana, amekuwa akinivutia sana. Kila naposikiliza wimbo najisikia kwamba nabarikiwa jamani. Hebu ngoja kwanza kidogo tusikilize wimbo, alafu ndo tuendelee na elimu yetu, au vipi jamani, mnaonaje?
It's trending, baby. It's trending, baby.
Anaitwa Rachel.
It's trending, baby.
Ana sauti nzuri huyu dada, Mungu wangu we. Ngoja nimwache kwanza nisiongee vitu vingi, msikilize.
It's trending, baby. It's trending, baby. Yatajificha macho ila moyo utaongea, utaongea, ila moyo utaongea, utaongea, ila moyo utaongea. Natamani kujivua ila wapi taazia, mara tochi mara jua nashoshwa na mboni, napika na pakua nashindwa chakula, kuja kugundua yangu ya moyoni yananisumbua.
Kila nikigusa hayafai, kila nikigusa hayafai,
Baridi mara joto,
kila nikigusa hayafai,
baridi mara joto.
kila nikigusa hayafai.
Anaitwa Rachel. Wanamuita Rachel kizunguzungu wengine. Ananivutia sana kwenye hiki kinanda. Unaburudikaje pale unapomsikia Rachel? Sauti yake inakuvutiaje? Ukimpata mtoto wa kike ni vizuri umpange jina la Rachel, eh? Nasema tena, ukimpata mtoto wa kike ni vizuri umpange jina la Rachel. Labda atakuwa na sauti nzuri kama hii. Ukikutana na Rachel asijua kuimba bana, muulize tena, wewe kwa nini umeitwa Rachel? Kwa nini usingeitwa Kishokohofoha? Kuna majina mengi sana ambayo yanaweza kaendana na sauti yako. Kama mimi hapa siwezi kuitwa Rachel. Sauti yangu tu yenyewe. Lakini mwanamke kweli una sauti, unakosa sauti nzuri, na kwa nini unaitwa Rachel? Kwa nini hujui kuimba alafu unaitwa Rachel wewe? Nataka tena usikie verse ya pili hapa, eh?
Nilishakula ya mingi ya kuambiwa sikusikia, nikajiona mimi ndo mimi, wengine wanachapia. Nimebaki na maumivu yangu, leo nalia peke yangu, napika na pakua, nashindwa chakula, kuja kugundua yangu ya moyoni yananisumbua. Oh, oh, oh,
Kila nikigusa hayafai,
oh,
kila nikigusa hayafai,
yangu ya moyoni mwangu,
Na kati ya Portland. Shangazi yangu eh?
Hayafai. Oh,
Kila nikigusa hayafai.
kila nikigusa hayafai,
Kila nikigusa hayafai.
kila nikigusa hayafai,
Kila nikigusa hayafai.
kila nikigusa.
Bofu yangu Seni na kati ya Texas.
Oh, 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 oh,
Mr. Jean-Claude na kati ya Boise eh?
oh, kila ni
John Barber. Kinyozi mwenye nguvu zake.
oh,
Tunashukuru sana kwa huduma yako nzuri ambayo unaendelea bado kuwapatia watu wa Boise na maeneo jirani eh? Mara ya mwisho nilikuona unamnyoa Christian Bella pale. Nikasema mambo si mabaya eh? Endelea na kipaji hicho mheshimiwa. Maanake unaendelea kutufanya tujisikie kwamba Boise hatuna vitu ambavyo tuna misi eh? Tunakosa. Namuona Christopher na kati ya Wisconsin. Mambo vipi? Nimeona siku hizi hapa mbili tatu kidogo umetupostia Sony camera. Nikasema jamaa wewe unataka kunifanya ni kidogo niguse mfuko nini? Manake mimi nimekuwa nikiuliza kwamba makameramani kwamba kwa nini mnanunua vitu sana? Hivi pesa zenu mnazifanyaga nini? Kwamba kila ukifanya video ni lazima ununue tena kamera nyingine nzuri. Competition hii bana ambayo teknolojia inatupeleka pabaya. Kiasi kwamba makamera ambayo tulikuwa tunaanza nayo sasa hizi ni kama vile unaona hayana maana. Kila wanapotoa kamera nzuri ndio tunajikuta kwamba tunalazimika kwenda kuiangalia kwamba bana dai hapa itakuwa moto, itaua. Na ndio mwanzo wa kuturudisha kwenye umaskini, maanake yale makamera yenyewe yanakuwa ni bei kweli. Jamani, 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 eh? Mambo vipi? Hii hapa ni Red Pro Media. Unanisikiaje? Unaonaje? Naongea sana, nachekesha sana, naelimisha sana. Manake vyote pia ningependa viwepo hivyo. Moja tu kuongea sana ndio kidogo isiwepo, kwa sababu lengo langu nataka ni kweli nikucheshe pale, nikuburudishe, usijisikie kwamba unataka kutoka kwenye redio yako eh. Au ujisikie kwamba unataka kubaki eh. Ubaki pale. Hey. Yeah. Tunaendelea kama kawaida. Okay. Kwa hiyo tumeshagundua kwamba bana kweli kunywa maji hakuna madhara. So tuulizane kwamba vipi ukinywa maji ya baridi? Maji ya baridi yana madhara yoyote ile? Hapana. Nayo pia ni hapana. Why? Unataka utoe kidogo why. Ndani ya dakika 5, ndani ya dakika 5. Tena nasema hivi, ndani ya dakika 5 kuna kuwa na mwili inakuwa inapasha maji ambayo umekunywa, maji umekunywa yale maji ya baridi pale, inakuwa inapasha kufikia kwenye Celsius au kwenye hali joto ya 86. 86 F. Kwa hiyo unapokunywa maji ya moto, maji ya baridi inakuwa inaenda inachemshwaga ndani ya stomach. Na wakati mwingine pia ni vizuri kunywa maji ya baridi kwa sababu kuna zile nguvu ambazo zitahitajika zitumike pale kwa ajili ya kwenda kuchemsha yale maji. Na ndio kwa maana pia unajua kila hatua, kila process ambayo inakuwa inafanyika ndani ya mwili inakuwa inatumia calorie. Na ndio kwa maana pia binadamu unakuwa unahitajika, wanakuambia bana kuna kama calorie kama sijui 1000 na ngapi hivi au 2000 na ngapi ambazo zinakuwa zinahitajika katika mwili wa binadamu, kwa sababu calorie zinafanya kazi katika mzunguko wote wa mwili. So unapokunywa maji ya baridi inaenda kuichemsha ile maji. Kuna wengine ambao walikuwa wanafikiri kwamba ukinywa maji moto ndio inaenda kuyeyusha yale mafuta mwilini hivi kwamba yatoke. Mzee baba utaungua. Utafiti unasema hivi kwamba ukinywa maji ya moto inaenda kuharibu mkoromeo, eh? Inaenda kuharibu nini? Mkoromeo.
Au wanasema inaenda kuharibu umio, eh? Kwa Kiingereza inaitwa esophagus. Nafikiri inaitwa hivyo esophagus. Inaitwa esophagus. Kwa hiyo inapoenda kuharibu maji ya moto hayo yanaenda kuharibu. Kwa hiyo unakuwa hukujisaidia chochote zaidi ya kwamba bana na yale mafuta hayatayeyuka. Usifikiri kwamba bana unachokiona kwamba bana mafuta inayeyushwaga kwa kutumia moto ndio kafikiri kwamba na mwili wako nao pia inafanya kazi vile vile. Kuna baadhi ya vitu ambavyo haviendi hivyo ndani ya mwili wako, licha ya kuwa unakuwa bado hujakosea sana, lakini madhara yake utakayopata ni kwamba ndio hivyo umio wako au mkoromeo, ile ambayo inashushia maji ile kabla ya kufika kwenye stomach inakuwa napata matatizo, kwamba haihitaji maji ya moto sana. Kunywa maji ya vuguvugu. Licha kwa maji ya vuguvugu nayo pia hainaga ladha jamani. Nishaga jaribu kunywa maji ya vuguvugu. Sijui mimi nakoseaga wapi jamani. Maji ya vuguvugu hayanaga ladha jamani. Lakini ndio hivyo, wataalamu wanashauri kwamba unywe maji ya vuguvugu. Na ni vizuri sana ukinywa maji ya vuguvugu muda wa asubuhi, alafu maji ndani ya maji ya vuguvugu unaweka pia na limao. Unaweka limao, eh? Ndimu, yes, unaweka ndimu. Limao, ndimu. Ile kali, ile ambayo inakuwa kali, jamani mtajua wenyewe, eh? So ile inakuwa na kufanyia kwamba mwili wako kuwe na nguvu zaidi na kupatia energy, eh? Unakuwa unajikuta kwamba siku umeianza vizuri kwa umechangamka. Kwa hiyo ndo faida pia ya maji ya vuguvugu. Licha kuwa ndo hivyo haina ladha, lakini ni vizuri unatakiwa kunywa maji ya vuguvugu. Lakini pia unapojisikia kwamba unataka kunywa maji ya baridi pia kunywa, ila isiwe ile baridi sana mpaka itakapo kiasi kwamba ije kuharibu meno yako. Kwa maana maji ya baridi tena zaidi inaweza kuharibu meno yako, au maji pia ya moto zaidi inaweza kuharibu pia meno yako. So uwe makini sana na mpangilio wa maji. Maji moto inaweza kuharibu meno yako pamoja na mkoromeo. Maji baridi pia inaweza kuharibu meno yako. So baridi zaidi. So kunywa mara nyingi vitu fulani vingi vingi sana vinaomba kuwa na wastani unapovikunywa. Licha kwa ndo hivyo, eh? So kwa hiyo kama unakunywaga maji kabla ya kula, haina madhara, ni raha, ni furaha, ni vizuri, endelea kufanya hivyo. Kama unakunywaga maji ule ule muda ambao ukiwa unakula chakula, endelea kufanya hivyo. Lakini pia kama unakunywaga maji baada ya kula, endelea pia kufanya hivyo, sio mbaya. Nyote mnakuwa hamna majibu ambayo ni yako wrong. Nyote mnakuwa mpo sahihi, kwa sababu kikubwa zaidi ni kwamba mwili inahitaji maji. Mwili wetu unahitaji maji. Narudia tena, mwili wetu jamani unahitaji maji. Kuna wale ambao wamekuwa wakisema kwamba maji inaweza kumfanya mtu aendelee kuwa mnene zaidi. Kuna wale tena, narudia, kuna wale ambao wamekuwa wakisema kwamba maji inaweza kumfanya mtu awe mnene zaidi. Umeshanisikia? Nauliza tena, umenisikia? Kuna wale wanaosema kwamba maji inaweza kumfanya mtu awe mnene zaidi. Hebu mwambie jirani yako pale kwamba kuna wale ambao wanaosema kwamba maji inaweza kumfanya mtu awe mnene zaidi. Kuna ukweli? Kuna ukweli? Nauliza tena, kuna ukweli? Tuiache kwanza hiyo mada, itakuwa siku nyingine. Tusimalize yote leo. Nacheka. Kwa siku nyingine tutaizungumzia kwamba je, maji, ukinywa maji unanenepa. Wanene wanene wana maji mengi mwilini. Wembamba wembamba hamnaga maji. Well, kale nao kanakauka, kana hata maji. Ule naye mnene bete bete bete, maji tu inajaa ndani ya mwili. Well, nimesema hivi, hiyo ni mada ya siku nyingine. Msinishawishi. Nasema tena hivi, sishawishiki kwa siku ya leo kwamba eti nianze kugusia hii point. No, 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 no.
Nafikiri ni vizuri kidogo nikiplay tena wimbo mwingine hapa eh? Hivi kwamba ndio tuendelee vizuri eh? Kuna mwanadada eh? Kuna mwanadada ambaye anaitwa Rita Mbusa. Nataka usikilize wimbo huu hapa eh? Nitauplay kidogo kama vile nusu kwa sababu wimbo wenyewe una dakika nyingi mno eh? Kwa hiyo nitakata kama katikati hivi.
Yesu we, yo nde bolingo motema na ngai, nakotika yo te, yo nde okufa mpo na ngai Yesu we. Ayaya. Ondimaki basete na maboko mpo nga nabengama molongi yaya. Yaya e. Yesu otikaki ngwende na yo, okitaki awa na se, ondimi kokufela ngai mpo nga nabengama mwana mokonzi.
Esengo e, oyo esengo e.
Yamba louange oyo ebongi nango na moto te, ebongi na yo Yesu. Tosangani mpo toyembela yo, likolo efandelo na yo Yawe, mabele enyatelo na yo Yawe. Yo nde osimbi bomoi na nga, otonda na nguya. Yaya e, osimbi bomoi na ngai,
Lipamboli oyo euti na yo, nani yango akobotola ngai? Yo nde osimbi mosala na ngai, Yesu e.
yo nde osimbi mosala na nga, otonda na nguya. Ofandi na likolo Yesu e, ozokonza na se na moi, otonda na nguya.
Yesu. Ah, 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 ah.
Ye Nzambe lola, ye Nzambe lola e, mobali ya babebe Nzambe oyo ya e, papa ya bana bitike, ye Nzambe lola o. Toluka yo na losambo Nzambe oyo, na baretraite na baveye Nzambe na ngai e. Soki nakanisi Golgota e,
Mama
mwana Nzambe e,
Rita Mbusa, Bolingo ya Motema.
nini yango ekotinda nga na pengwa e, nini yango ekotinda nga na pengwa e.
Anaitwa Rita Mbusa.
Soki nakanisi mwana Nzambe e, basete na maboko hey.
Mambo yapo huku. Twende, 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 twende.
Aye Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele. Aye Mungu wa milele wa baraka, Baba milele wa mapendo, Mungu wa Aye Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa Aye Mungu wa
Hapo hapo, hapo hapo. Hapo hapo mama, hapo hapo.
milele. Aye Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele.
Twende kazi Mama Rita eh?
Aye Mungu wa milele wa baraka, Baba milele milele wa baraka wa mapendo ya ya Oliver. Ha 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 ha.
Nilisema kwamba wimbo huu sitouachia wote kwa sababu ya muda. Anaitwa Rita. Anafanya kazi vizuri sana huyu dada. Yupo hapa Boise Idaho. Tunashukuru sana kwa kazi yako nzuri sana ambayo unaendelea kuifanya. Mambo yapo huku jamani. Na wakumbusheni tena kwamba anaitwa Boss Elvis. Kama ndo mara ya kwanza umefungua redio yako au ndo umeanza kunisikiliza, naitwa Boss Elvis. Lakini kama unapenda kweli uburudike zaidi, nafikiri ni vizuri ungeanza kabisa mwanzo. Maana kama ndio hivyo tunairekodi kwa sababu tuiweka kwenye mitandao YouTube nini. So unaweza ukarudisha ukaanza mwanzo hivi kwamba uburudike zaidi. Na kwa wale ambao mpaka sasa wananisikiliza najua kwamba wanaburudika kweli. Kwa hiyo sio mbaya tuendelee kuburudishana. Okay, huku tukiwa tunazungumzia faida za maji. Nimeshazungumza kwamba bana maji hayana madhara. Wewe unakula kabla, unakunywa kabla, ukiwa nakula, kabla ya kula, ukiwa nakula au baada ya kula, haina madhara. Lakini pia tunaweza kuzungumzia faida za maji. Maji bana ina vitu vingi muhimu sana. Maji inachangia kutengeneza mate yako mwili, yani mate. Mate hutengenezwa na maji, ndio kwa maana pia mate ni maji maji. Mate sio kwamba tu inaumbwa. Maji husaidia kutengeneza damu mwilini. Maji ina vitu vingi jamani. Nimeshawaambieni kwamba faida ya mate ina faida kubwa sana. Mnajua mate kwamba ina faida gani? Ukiona unakaukiwa kaukiwa sana na mate kinywani, usimtafute mchawi nani. Usiende kwa mganga haraka haraka. Inawezekana dawa unayo hapo lakini huijui, hutaki tu kuitumia. Kunywa maji. Tena kunywa maji. Hebu chukua, sikiliza. Chukua kwanza kikombe cha maji kwanza. Umesha kunywa maji toka asubuhi. Kunywa maji. Ukinywa maji inasaidia. Ukiwa na mate nyingi kinywani inasaidia kinywa chako kisinuke nuke ovyo ovyo. Kuna watu kinywa inanuka. Hivi haujui kwamba kuna njia nyingi za kutibu? Mbona mimi natumiaga dawa jamani, natumia dawa na swaki nini, lakini mbona kinywa yangu inanuka tu? Kunywa maji itasaidia. Simaanishi kwamba itamaliza tatizo. Simaanishi kwamba itamaliza tatizo, maanake msije mkaninuku vibaya hapa. Kama kinywa yako inanuka na umekunywa maji, basi tutaizungumzia mada nyingine, labda kwa wakati mwingine utaniambia kwamba bana, unajua nini bana Boss Elvis, nimekunywa maji kama vile ulivyonielekeza, lakini kinywa yangu bado inaendelea kunuka, nifanye nini? Okay, utakuja kwangu tutaongea. Utakuja tutaongea jamani, tutaelekezana. Tatizo lingine ni nini ambayo inaweza kapelekea kwamba kinywa yako ikawa inanuka wakati unakunywa maji mengi, eh? Lakini ndio hivyo, kama vile jinsi nimeshazungumza kwamba maji inasaidia pia kutengeneza mate, lakini maji pia inasaidia kwamba unakuwa unatoka na jasho mwilini. Jasho mwilini ni kigezo kwamba mwili inafanya kazi vizuri. Jasho inakuwa inatoa japo hata labda yale mahoma homa, yani unajua mwili inakuwa ikiandamwa kila siku na mavirus na bakteria, vitu kama hivyo ambavyo vinakuwa vinatupelekea tunakuwa tunaumwa sana, eh? Sio wajinga unaposikia dokta anakuambia bana kunywa maji mengi. Tena wanakuambiaga kunywa maji mengi. Na ndio kwa maana pia hata Afrika na hata huku pia mara nyingi ukiumwa mafua wanakuambia kunywa maji mengi. Watu wengine bana wanasema, "Ye? Ona huyu dokta. Yaani mimi nimeenda kabisa kwa namwambia bana na mafua kabisa na ananisikia kweli sauti yangu hata imebadilika kwa sababu ya mafua, alafu ananiambia eti bana kunywa maji mengi. Huyu dokta mjinga sana, inawezekana hajasoma huyu. Wewe inawezekana wewe ndio hujasoma. Si dokta kwamba hajasoma, wewe ndio hujasoma. Kunywa maji mzee baba ni dawa, maji ni uhai. Sio wajinga wale walisema kwamba maji ni uhai. Ni kweli maji ni uhai. Unataka kuwa na uhai, kunywa maji. Unaogopa nini? Kunywa maji jamani, tena maji ya... Na washangaga sana watu ambao hawapendi kunywa maji.
Maji inatibu vitu vingi sana. Maji itakufanya kwamba sura yako, uso wako usionekane onekane wa kizee kizee. Maji inakufanya kwamba ukuwe na sura ya kitaalamu, ya kitoto, ujana ujana, kwa sababu unakunywa maji mengi. Na kwa kuongezea pia wakina Ray Kigosi, alikuambia kwamba eti maji ilimfanya awe mweupe. Licha kwa ujamaa huyu alitupiga chenga sana. Well, pamoja na kwamba alitupiga chenga, lakini aliwasaidia watu wengine pia kuanza kunywa maji kwa kutegemea kwamba watakuwa weupe. Na mafanikio ni kwamba walikuja kujikuta kwamba sura zao zinakuwa tu kama vile, yani kuna watu wengine ambao unawaona kwamba una miaka mingapi? Na miaka 40, una miaka 50. Mbona wewe miaka yako utafikiri una miaka 30? Inawezekana na kunywa maji mengi jamani. Kunyweni maji mtajikuta hata hii mikunjo mikunjo ya kwenye uso inaanza kupungua. Si kuisha lakini itapungua. Usije kuninukuu vibaya kwamba aliniambia kwamba mikunjo mikunjo ya kwenye uso wangu utaisha. Chunguza pia na miaka yako. Chunguza miaka yako. Una miaka 60. Una miaka 60 bado unategemea kwamba eti maji tu ndio itakumalizia vyote. Kunywa maji itakupunguzia ndio. Na wale ambao hawakunywi maji ndio unajikuta wanaongezewa kuwa nayo. Tunyweni maji, tunyweni maji? Na nimeshawaambia kuhusiana na swala la bakteria. Kwa hiyo yale maoma maoma madogo madogo yanakuwa yanatoka. Mwili inahitaji maji kwa sababu iendelee kufunctione, kutenda kazi vizuri. So unapoinyima maji inakuwa na joto ya mwili inakuwa inapanda, ndio pale unapojikuta kwamba unakuwa na homa. Kwa hiyo homa pia, na ndio kwa maana pia hata ukienda hospitalini na ndio maana nimesema jamani tusome, labda wewe ndio hujasoma. Ukiwa na homa ile drip wanaokuwekaga pale ina asilimia takriban asilimia 98 ya maji. Maanake wanajua maji ikiingia mwilini mwako homa itashuka. Ile maji unaoweka kwenye mishipa na maji unayokunywa ni kama sawa sawa, eh? Ni kama sawa sawa. Tena narudia, ni kama sawa sawa. Ingependeza niseme ni sawa sawa, lakini si sawa sawa kwa sababu ile tayari imechanganywa na dawa, lakini asilimia kubwa ya drip, ile tunaitaka serum, inakuwa imewekwa ndani maji. Wanaweka sasa katika utaalamu hivi kwamba yale maji yasije kuwa madhara yanapoingia katika njia ya mishipa, lakini yanawekwa maji. Kunywa maji, kunywa maji. Niongee mengine nini? Alafu kuna jambo lingine ambalo pia ni kubwa zaidi, Kuna watu wengine ambao unajikuta kwamba inafika jioni wamekuwa tu na mahasira hasira, ajui hata hasira zilianzaje, zilitokaje, zimetoka wapi, zinaenda wapi. Yaani ni mwenye mahasira tu, anajihisi tu kama vile hana mudi kabisa ya furaha. Jichunguze kwamba toka asubuhi umeshakunywa maji wewe? Umekunywa maji? Kunywa maji itatoa hizo dalili za mahasira hasira zisizokuwa na maana. Maji inasaidia, maji ni uhai. Sio wajinga wale wazee ambao ukikuwa mwenye hasira wanakuambia bana kunywa maji kwanza. Yaani unajikuta okay, sikiliza. Kunywa kwanza maji kwanza. Na ni kweli ndugu yangu, ukinywa maji unajikutaga unapita unatulia. Yaani kama vile moyo inashuka wa. Na hasa ukinywa maji ya baridi hivi, unajisikia unaneemeka. Yaani unajisikia kama vile mudi zimeanza start over. Wale ambao wanapenda kukasirika zaidi, basi usinywe maji kuanzia asubuhi mpaka kesho na kesho kutwa, usinywe maji. Utakuwa mwenye hasira muda wote. Lakini wale wenye furaha mara nyingi wanakunywaga maji. Akumana maji na hasira ni maadui. Jiulize tena mara mbili kwamba hasira zako zinakuwa zinasababishwa na nini, kwamba kweli unakuwa unazikusudia. Labda ni kwa sababu unakuwa uko fatigue, uko fatigue, yaani umechanganyikiwa. Na umechanganyikiwa kwa sababu mwili haina maji ya kutosha. Kunywa maji kwa ajili ya faida yako, Kunywa maji. Alafu pia kwa wanawake, najua inawezekana pia ukawa mzembe wa kunywa maji, lakini pia inasema kwamba At least japata vikombe viwili tu kwa siku. Unapokunywa vikombe viwili tu kwa siku inakuwa inakuongezea 30% ya metabolism. Metabolism. Yes, yani unajikuta kwamba inakuongezea nguvu, unakuwa mwenye energy kwa sababu umekunywa maji. 30% si ndogo. 30% ni nyingi mno. Only tu kwa kunywa vikombe viwili. Imagine ukinywa maji sasa kama jinsi inavyotakikana na unafanya na shughuli zingine zote. Kuna jamaa fulani ambaye anaitwa MB Gold. MB Gold akiwa Portland. Kuna wimbo kama unaitwa Moto. Huu wimbo unaitwa Moto, eh? Na ni moto kweli. Nataka utusikilize. Ni muziki wa kucheza. Nimekuambia bana ni elimu pamoja na tunacheza. Haiwezekani kwamba usikilize elimu mwanzo mwisho pasina kucheza. Havingi kichwani, havingi masikioni, havingi kwenye macho. Simama tucheze jamani, eh? MB Gold.
Yeah. Na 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 na.
MB Gold.
Here we go then. If you love me from your heart, oh, moyo wangu uwe wako, ukiwa na mimi, na mimi. Umbo tabia mwendo wako, yanikosha mi mwenzako, naomba niamini, niamini. Baby, oh, give me, I will give to you. Telling me, baby, I'm telling you. Show me your love, oh, Shenseea. Hey, Shenseea. Die for me, I will die for you. Kiss me, I will kiss you too. Show me your love, oh, Shenseea. Hey, hey. Sitaki danadana, kupenda kupendwa kulizana.
Cheke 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 cheke.
Mapenzi kushibana, nikupe kamkonge banana. Sitaki kutagana, mapenzi kupendwa kulizana. Mapenzi kushibana, nikupe kamkonge. Mtoto moto, moto, moto.
Moto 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 we.
Moto, moto.
Twende kazi moto moto.
Moto, moto, moto.
Fire, fire.
Moto, moto.
MB Gold na kata Portland.
Moto, moto, moto fire. Moto, moto.
Yeah.
Moto, moto, moto. Moto, moto.
Kata biti.
It's Peasle, baby.
Mali ya ngoma.
I wish waone unavyonipenda kweli kweli, siku wangu nipone, harufu nzuri msheli msheli, dokta wangu niponye, ugonjwa mapenzi sio kideri, ukomeshe wakome wenye fitina na kideri. Hey, aha. Sauti yako inaniua, ua lako inachanua, furaha yako inachukua, ukiniacha hata sitopumua. Hey, dana dana, kupendwa kupendwa kulizana, mapenzi kushibana, nikupe kamkonge banana. Sitaki danadana, kupendwa kupendwa kulizana, mapenzi kushibana, nikupe kamkonge. Toto moto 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 fire, moto moto
Oh, moto
moto moto moto moto moto
fire fire, moto fire fire girl,
moto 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 fire, moto moto,
oh yeah,
moto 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 moto. Nikimwona nacheka, akiniona nadeka, Kwa mama usijali, mimi takupeleka.
Anaitwa MB Gold.
Nikimwona nacheka, akiniona nadeka. Kwa mama usijali, mimi takupeleka.
Mtu mzima MB Gold. Mambo ni moto moto kweli, kama vile jinsi wimbo unavyosema eh? Moto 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 moto. Oh. Nipo kwenye studio, I wish kwamba ungekuwa kweli unaniangalia jinsi ninavyotikisika. Nazungumza huku mwili ukiwa unacheza. Ndio faida ya mziki. Faida ya mziki ni kwamba cheza uchezeke. Kuna mziki wa kulala ndiyo, lakini kama tunaamua kucheza mziki tunapoamua kutunga mziki wa kuchezeka, tucheze kweli. Iwe ni moto kama vile jinsi jina la mziki wenyewe unavyosemwa. MB Gold ni msanii ambaye amekuwa akifanya vizuri sana eh? Portland na maeneo jirani yote eh? Achia mbali eh? Majirani jirani, lakini pia hata sehemu za mbali Afrika eh? Australia, states, yani continent zote eh? Bara zote anazimiliki vizuri sana MB Gold. Kama hujawahi pata nafasi ya kumsikiliza eh? Nenda tu YouTube andike MB Gold na wimbo ambao utaondo hivyo utakao kupatia pia nyimbo nyingine nyingi. Hebu andika MB Gold moto. Najua wimbo pia una video kama sijakosea. Wimbo huu pia una video, kwa hiyo unaweza kuburudike zaidi eh. Tega, tega. Producer wimbo huu anaitwa Pizzo Daddy. Jamaa fulani ambaye yupo Tanzania, Dar es Salaam. Jamaa anafanya vizuri sana kwenye kazi eh. Hongera sana mheshimiwa Pizzo. Lakini vile vile pia hongera zimwendee pia mwenye wimbo wake ambaye ni MB Gold. Najua bana kazi za kuimba hizi bana zina mambo mengi eh. Mafanikio yanakuja polepole, lakini ndio hivyo, inabidi tupambane mpaka tutakapofikia. Nikisema kwamba tutakuwa tumemaliza mada ya leo kuhusiana na swala la maji, nitakuwa nimekosea kweli? Una lipi ambalo unafikiri kwamba kuna lingine ambalo ningependa kuliongezea kweli? Komenti yako ndio itanifanya niongee mengi zaidi katika wakati unaokuja. Kama kuna swali ambalo unahisi kwamba bado ungependa kuniuliza mimi eh? Na ungependa kupata ufafanuzi mkubwa sana eh? Nipo kwa ajili yako. Tena nasema nipo kwa ajili yako eh? Nitahakikisha kwamba nakuboreshea vizuri zaidi eh? Swali zote ambazo unazo kichwani nitakuboreshea, nitakufungulia majibu eh? Lakini kama ukiwa bado na maswali, lakini ndio hivyo, usisite kunywa maji. Kunywa maji mengi sana ni muhimu kwa ajili ya afya yako. Tunazungumzia afya yako, sio afya ya mtu mwingine. Watu wengine tunakufa kabla ya muda kwa sababu tu ya vitu vidogo vinavyoshindwa kuzingatiwa. Mwili bana imetengenezwa kwa sababu na ni jukumu letu sisi kuitekea. Unaposhindwa kutekea mwili wako, usimlaumu jirani, usimlaumu, usimtafute mchawi nani. Labda mwenyewe ndio unajiwangia mwili wako bila kujua. Kuna watu wengi sana ambao nawajua mimi ambao hawapendi kunywa maji jamani. Hivyo wewe unapigana na maji? Unapigana na maji ambayo ni uhai, inakupatia uhai. Wa. MB Gold, unawaambia nini hao watu ambao hawapendi kunywa maji? Nataka niulize tena MB Gold, unawaambia nini hao watu ambao hawapendi kunywa maji? Kunyweni maji, ni muhimu kwa ajili ya afya yenu. Sio afya ya mtu mwingine tunayozungumzia hapa, tunazungumzia afya yako mwenyewe. Afya yako mwenyewe. Katika mada inayokuja tutazungumzia swala la utaratibu ambao umekuwepo, kwa sababu saizi ni kwamba tutakuwa tunagusia vitu ambavyo vina msingi pekee. Tutakuwa tunaviweka pia comedy ndani yake, lakini nahakikisha kwamba unapomaliza kunisikiliza unatoka pale na pointi ya msingi sana. So kuna hili swala ambalo lipo eh? Watu saizi wamekuwa wakinunua majumba sana, manyumba wananunua sana manyumba kwa kuona kwamba ndio heshima nzuri, kitu ambacho ni kweli kabisa. Kununua nyumba ni moja ya mafanikio mazuri katika maisha.
Na upande mwingine ni kwamba nyumba zinazidi kupanda bei sana. Inasababishwa na sababu nyingi sana, lakini kubwa zaidi ni huyu jamaa corona. Kwa maana utaambia bana, kwa nini nyumba zinapanda bei sana? Mbao hazipatikani. Pili, unajua mambo sijui nini, watu kutoka, kwa mfano watu kutoka California wanakuwa wengi, kwa hiyo ndio hivyo inabidi tupandishe bei kwa sababu mahitaji ni madogo, mahitaji yanakuwa mengi, lakini pia nyumba ni chache. Unajua kitu kinapokuwa kinatafutwa na watu wengi ni lazima kitapanda thamani. Kitu kikiwa kinatafutwa na watu wadogo kitashuka thamani. Kwa hiyo kumekuwa na mkanganyiko mwingi sana katika hili swala la watu kununua majumba. Na kuna wengi ambao wamekuwa wakiingia kwenye majumba pasina kuyaelewa vizuri kwamba ni lipi ambalo wangetakiwa kufanya kwanza. Wengine wanaingia kwenye contract ambazo zina ma-interest nyingi mno pasina kuelewa. Muhimu kwanza anachokitaka ni kwamba apate nyumba tu, mengine yatafuatia hapo baadaye, na ndipo wanapojikuta naumia sana. Lakini pia upande mwingine ni kwamba wengine wanaingia kwenye nyumba ukiwa na kazi za ajabu ajabu. Mtu anafanya cleaning ambayo kesho kesho kutwa anaweza akafukuzwe, lakini anapenda anunue nyumba. Well. Je, kuna watu ambao wanatakiwa kuwa na nyumba na kuna watu ambao wanatakiwa kuwa na nyumba? Msinielewe makosa. Simaanishi kwamba mtu ambaye anafanya cleaning hataki kuwa na nyumba, na ndio kwa maana itakuwa ni kwa mada ya siku nyingine. Tutadadavua, tutafunguka kiundani zaidi. Lakini ambalo nataka ni kuache nalo hivi kwamba ulifikirie kiasi kwamba siku tutakapokuja kukutana tulijadili kiundani zaidi ni kwamba vipi endapo ukipewa wazo kwanza la kutafuta jambo fulani, ukitafuta ile kwa Kiingereza tunasema asset. Asset ambayo itakusaidia uwe unalipia nyumba ambayo utainunua. Asset. Manake nyumba kazi yake inakuwa ikikuchukua pesa, inakuchukua pesa ambazo unatumikia. Kazi unakuwa una nayo uhakika kwamba kesho kesho kutwa utakuwa kwenye kazi. Lakini asset inakuwa kazi yake pale ni kukuingizia pesa ambazo utazitumia katika mahitaji. Vipi endapo ukiwa na asset kwanza, yani ununue asset kabla ya kununua nyumba, ndio namaanisha. Nunua asset kabla ya kununua nyumba. Haya mawazo unayasikiaje? Tutakutana kwa wakati mwingine. Hivi kwamba kuyajadili kiundani zaidi. Tufunguke mambo mengi. Ndio hapo utajua pia kwamba nini na nini. Kwenye mic inaitwa Boss Elvis. Na kuacha naye pia ndio hivyo tumemsikia MP Gold. Asante sana kwa wote ambao mmenisikiliza.